Mavuno bora huanza na
Mbegu bora.
Ni elimu ya shamba darasa juu ya mbegu ya Seedco ambayo imetolewa kwa wakulima waishio mtaa wa Mlua, kata ya Suruke, halmashauri ya mji Kondoa, ambapo wakulima wametakiwa kutumia kilimo cha falsafa katika zao la mahindi ili kuweza kuvuna kwa wingi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Akizungumza kuhusu kilimo cha falsafa, mkuu wa idara ya kilimo halmashauri ya mji Kondoa ndugu Hassan Kiseto ameeleza kuwa ni jukumu la wataalamu wa kilimo kuwapa elimu ya kilimo hicho wakulima na kuacha wakulima wakichukua hatua.
Falsafa ya kilimo duniani kote ni kwamba tutawafikishia wakulima wetu elimu ya kitaalamu kwa njia mbalimbali, halafu maamuzi yao ya kuamua wafanye au wasifanye yanabaki kwa mkulima mwenyewe. Hiyo ndio busara yetu ya kilimo na ndio falsafa ya utendaji kazi katika kilimo. Mmeielewa falsafa ya kilimo? Na mnafahamu kwa nini hatuji na askari huku? Ni kwa sababu elimu imefika, halafu tunakuacha ufanye maamuzi. Nadhani hiyo ndio filosofia ya kilimo na najua mmenielewa mpaka kina mama.
Akiendelea kutoa elimu hiyo kwa wakulima, ndugu Hassan Kiseto ameeleza pia mchakato wa mbegu ya Seedco umechukua muda mrefu, hivyo ni mbegu nzuri, huku akiwataka wakulima kuwa na matumizi sahihi, kwani mbegu bora ni thamani ya mkulima.
Ili hizi mbegu zipate sifa ya kuwa mbegu za Seedco, ni mchakato wa kuchanganya mbegu wa muda mrefu mpaka unasema mbegu hii ya Seedco inavumilia ukame, inakomaa haraka, inavumilia magonjwa. Ni jambo la muda mrefu la kuchanganya mbegu mpaka upate hiyo mbegu unayoiona pale. Sio jambo tu la siku moja. Kwa hiyo wenzetu wa Seedco wamepambana kwa muda mrefu mpaka wakaja na mbegu wakasema hii ni Seedco. Kwa hiyo unapoona umepewa mbegu ya Seedco kilo 1, uiheshimu kwa sababu imepatikana baada ya sayansi ya muda mrefu ya kuipata hiyo mbegu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna umuhimu wa kutumia mbegu bora kwa sababu zimetengenezwa kwa muda mrefu kuwa na sifa zinazoendana na eneo letu. Sifa ya kwanza ni kukomaa kwa muda mfupi, ni kutoa mavuno mengi, ni kuvumilia ukame. Sifa ya nne ni kuvumilia magonjwa.
Kwa upande wake, afisa kilimo wa Seedco Nelly Kipita amewahasa wakulima kutumia mbegu zinazoweza kustahimili ukame na zinazochukua muda mfupi shambani.
Kwenye uchaguzi wa mbegu sahihi kunategemeana pia na utabiri wa hali ya hewa kwa kipindi hicho, kama kutakuwa na mvua chache, mvua za kati au mvua nyingi. Jamani, tumeelewana? Lakini sio kila mbegu ni ya kuchukua. Kuna wengine wanasema mimi na mbegu zangu niliziandaa msimu uliopita, hizi nitaziweka. Lakini huko huko unataka upate mavuno mengi, kidogo inakuwa ni tofauti. Lakini kwa maeneo yetu mengi tunapata mvua za chini hadi za kati. Kwa hiyo tunashauri wakulima wengi waweze kutafuta zile mbegu ambazo zinastahimili ukame, jamani tupote, kwa sababu ya mazingira yetu. Tupande mbegu zile za muda wa chini sana na muda wa kati, zitatusaidia sana ili mwisho wa siku tuweze kupata mavuno mengi. Kwa hiyo kwa kampuni ya Seedco tuna mbegu yetu ya 403, ni mbegu yetu ambayo inavumilia sana ukame na ni mbegu ambayo unaweza kupanda kwa eneo ambalo zina mvua chache mpaka mvua za kati. Lakini tunategemea msimu unaokuja tunaingiza mbegu yetu inaitwa Chapa Sungura 303. Ni mbegu yetu ambayo inavumilia sana ukame. Kwa maana kwa kipindi hichi hapa yenyewe inakaa siku 60 tayari imeiva. Ni zaidi hata stuka na ina mavuno mengi. Kwa msimu ujao kwa wale kuna maeneo ambapo kuna kichanga sana, jamani tupote, alafu kuna ukame mwingi. Kwa mimi nawashauri kwa maeneo hayo, chukueni mbegu yetu ya Chapa Sungura, itawapa matokeo. Mlua oe, Seedco oe. Tuna mbegu yetu pia nyingine ya 419 kama alivyotaja afisa kilimo.
Tumeshapanda na tunatarajia kuvuna mavuno mazuri. Pale kuna mazao mazuri, tumezingatia jinsi mlivyotuelekeza.
Chomrua, nashukuru kupata wataalamu na kutuelekeza namna ya kulima na kutafuta mbegu bora. Jamani, naomba tu tuzingatie hayo tuliyoelezwa.
Mimi ni Salumu Hasani Nyasuka. Mimi pia vile vile ni shuhuda wa mbegu hizi za Seedco Chapa Tumbili, na uhakika hii mbegu ni nzuri na wakulima waitumie zaidi. Utofauti wake nimeuona, uzaaji wake ni mzuri tofauti na hizi chapa Kirindo hizi zingine hizi za kuchota.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television na Kondoa Cable TV. Langu jina ni Michael Oji, Mtanzania. Shukran.